Katika utekelezaji wa majukumu ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa mwaka 2024, moja kati ya mambo iliyoyabaini ni changamoto katika uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka.
Katika mkataba wa uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo mwendo kasi ulioingiwa kati ya DART na UDART, walikubaliana kuwa UDART atakusanya nauli na kutoa gawio kwa DART. Hata hivyo, kamati imebaini kwamba kuna changamoto ya utekelezaji wa mkataba kwa UDART kupeleka gawio kwa DART kwa mujibu wa sheria kama ilivyo sehemu ya makusanyo. Hali hii inaathiri utekelezaji wa bajeti kwa upande wa DART. Na kwa kuwa kutokutekeleza sheria hiyo kunasababisha uendeshaji wa shughuli za DART kukwama na hivyo kuathiri mipango ya uboreshaji wa usafiri katika jiji la Dar es Salaam na ucheleweshaji wa mabasi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali itatue mgogoro huo haraka ili kuwezesha DART kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Tunaomba watu wa UDART waendelee kulipa fedha kwa mujibu wa utaratibu wa sheria tuliopitisha ndani ya Bunge, na hili tungeomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha uingilie kati, usiruhusu huu mkanganyiko ukaenda, kwa sababu hii ni sheria na tulipitisha ndani ya Bunge. Hatuna sababu ya kuingiza mkanganyiko wote, hasa kwenye taasisi mbili ambazo ni za serikali.
Eneo la ukarabati na ujenzi wa barabara nalo likaangaziwa.
Ni kwamba timu nzima ipite nchi nzima, itazame upya, ilipe madeni ya makandarasi ili makandarasi warudi site waweze kurudisha barabara zetu katika hali njema, kwa sababu kila jimbo tulikopita hata kwenye kamati moja kwa moja barabara za TARURA zimekuwa na hali mbaya.
Tunaomba fedha zile za TARURA ambazo ni bilioni 443 zilizopangwa ziende zote. Mmepeleka bilioni 92 badala ya bilioni 443. Hizi fedha zilizobaki, Mheshimiwa Mchengerwa, au nikusindikize twende wote pale hazina.
Bunge linaazimia kwamba halmashauri za wilaya nchini ambazo zinatakiwa kuchangia asilimia 10 kwa kutumia mapato yao ya ndani wasaidiane na TARURA ili kurejesha barabara zilizoharibiwa na mvua nchini.
Kamati nyingine iliyowasilisha taarifa ni ya elimu, utamaduni na michezo, ambapo serikali imeshauriwa kupeleka moja kwa moja fedha kwenye Taasisi ya Elimu Tanzania TET ili kurahisisha mchakato wa uandaaji, uchapishaji na usambazaji wa vitabu shuleni. Ahmad Ali, Azam News, Bungeni Dodoma.